Mada ya leo ni je, Yesu alikufa msalabani au?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Msomaji,
Nipo.
Bismillahi rahmani rahim. Tunaanza inshallah. Mada ya leo ni kuhusu je, Yesu alikufa msalabani au alikufa msalabani na kusulubiwa? Hiyo ndio mada. Je, Yesu alikufa msalabani na kusulubiwa? Haya, tunaanza. Msomaji, kabla tujaingia ndani ya mada, nilikuwa naomba upitilie kidogo katika Mathayo
Nipo. Ndio. Mathayo Mtakatifu
13:53.
13:53 inasema.
53. Naam.
Naam.
Time ishaisetiwa kule, time inaenda. Usinimalizie muda.
Haya, 13
13:53.
inasema 13:53 kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema hivi: Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake.
Naam. Tupe vitu. Naam.
Na alipofika nchi yake, akawafundisha katikati ya sinagogi lao.
Naam.
Hata wakashangaa.
Naam.
Wakasema, huyu amepata wapi hekima hii?
Waliokuwa na Yesu wanamshangaa, wanasema kwamba huyu alipata wapi hekima hii Na miujiza hii?
na miujiza hii? Yesu hii si mwana wa seremala?
Yesu Hii sio mwana wa seremala?
Mamaye si yeye aitwaye Mariamu?
Naam. Naam.
Na nduguye si Yakobo?
Na nduguye Naam.
Na Yosefu?
Na Yusufu?
Na Simoni?
Naam.
Na Yuda?
Inatosha. Sasa hapo watu walikuwa wanamshangaa Yesu walipomwona, wakasema kwamba hii miujiza kwanza alipata wapi? Miujiza gani? Yohana 7:14.
Yohana Mtakatifu 7:14 inasema.
7:14. Naam.
Yohana Mtakatifu 7:14.
Naam.
Nitasema kama ilivyoandikwa. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa akiingia hekaluni, akafundisha, Wayahudi wakastaajabu,
Naam. Akiingia hekaluni akafundisha. Kisha Wayahudi wakastaajabu wakisema nini?
wakisema, Amepataje huyu kujua elimu?
Amepataje huyu kujua elimu? Maana walikuwa wanamjua hana nini?
Ambaye
Hana elimu. Walipataje hiyo elimu? Ehe.
Ambaye hakusoma.
Ambaye Hakusoma. Bimaana mitume yote walikuwa hawajui kusoma, na hiyo ndio maana wewe na mimi leo tunakuwa hatujui kusoma mpaka tuende darasa tukaanze A B C D, ndio hapo tunaanza kusoma. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Kwa sababu jana kuna watu walikuja na fikra wakasema kwamba Muhammad alikuwa hajui kusoma, Muhammad alikuwa hajui kusoma, na Yesu pia alikuwa hajui kusoma. Isaia 29:12.
Isaya
29:12.
Okay, 19 19:22 Isaya.
22. Naam.
Inasema, Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema 22 inasema, naye Bwana naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya, nao akirudi kwa Bwana, atakubali maombi yao na atawaponya.
Inasemaje? Naye Bwana Naye Bwana Naam. Akirudi kwa Bwana Naam.
Katika siku hiyo, itakuwa njia kuu itokayo Misri na kupita hata Ashuru.
Katika siku hiyo Naam. Naam. Naam.
Wakamshauri akafika Misri, na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru.
Naam. Naam. Sasa inatosha. Sasa hizi zote ni hoja ambayo niliweka jana, najaribu kufuta. Sasa tunaingia katika mada yetu. Mada yetu leo inasemaje? Je, Yesu alikufa msalabani na kusulubiwa? Qur'ani, tunaanza hapo kwenye Qur'ani kufundisha sasa. 385.
355 85
85 tunaanzia.
Suratul Imran inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Tupe vitu. Naam. Inasemaje?
Inasema 85 185 sema Kila nafsi itaonja mauti,
Naam. 385. Kila nafsi Kila nafsi itaonja mauti, Na bila shaka
na bila shaka itapewa Na moto na akaingizwa peponi, basi amefuzu, amefaulu kweli kweli.
Ehe. Naam. Naam. Naam.
Na maisha ya dunia hii si kitu, ila ni starehe ya muda.
Ehe. Okay. Naam. Mungu anatuambia kwamba kila nafsi itafanya nini?
Itaonja mauti.
Mimi na wewe ni nafsi, sio nafsi?
Ni nafsi, Ni nafsi.
Yesu pia ni nafsi. Ikifika muda wake ndio ataonja mauti bado, lakini haijafika. Tunaingia katika mada hapo, tunaanza. Msomaji, Waebrania 9:27 unasemaje?
Waebrania 9:27.
Ehe. Vipo vitu.
Nitasema kama ilivyoandikwa.
Ehe.
9:27.
9:27 Waebrania.
Waebrania anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Naam. Na kama vile watu Ehe. Mara moja. Mtu anatakiwa kufa mara ngapi?
Mara moja.
Mtu anakufa mara ngapi?
Mara moja.
Hakuna mtu mwenye anaweza kufa mara mbili. Akufa leo, baada ya wiki 2 tena anarudi tena anakufa. Hiyo hakuna. Mtu anakufa mara moja. Yesu ikifika muda wake ndio atakuja kufa, lakini bado hajakufa na haijatokea. Sasa ikija kutokea kufa, basi ndio atakufa kama nafsi zingine zinavyokufa.
Ndio.
Msomaji, Haya, tuendelee bado.
Nipo.
Mathayo.
Mathayo mtakatifu.
Naam, hapana. Tuende katika Qur'ani kwanza 3:55.
54. Tunaanza 54.
Anzia 54.
3:54 Qur'an.
Karibu inasemaje?
Inasema 54.
Ehe.
Inasema na Mayahudi walisema hivi, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu bora wa kuzipindua hila za watu wabaya.
Eh. Naam. Mayahudi walisema hivi, Mwenyezi Mungu Ehe. Na Mwenyezi Mungu bora kupindua hila za watu wabaya.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Naam. Kumbukeni Mwenyezi Mungu ama Allah Taala aliposema, ewe Isa,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako
mimi nitakutimizia. Mungu anamwambia Isa, ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi,
wa kuishi, hawatakuua hawa maadui,
hawatakuua hao maadui,
hawatakuua.
Naam, naam,
Na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na yale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
nitakuleta kwangu, Ehe, hawataweza kukudhuru, Ehe, naam, Ehe, marejeo yenu naam, Ehe, naam Hiyo ilikuwa kauli ya Mungu kumwambia Isa kwamba hawa maadui wanaokutafuta hawatakuua.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nihukumuni katika yale mliyohitalifiana.
Kwa sababu gani? Allah kashachukua ahadi kwamba hawatafanyia nini?
Hawatakuua.
Je, maneno haya ya Allah na Yesu alivyosema yanaendana ama haendani? Msomaji, Yohana 8:21.
Nipo. Yohana 8:21.
Msikilize Yesu naye anasemaje baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia hawatakuua, yeye na yeye anasemaje?
Yohana 8:21.
8:21.
Yohana Mtakatifu.
Kitabu hakina bismillah ndani yake.
Itasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Basi basi nitawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Naam, basi mtihe, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi Mtakufa katika dhambi yenu. Waislamu, takbir, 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 Anaambia Yesu anaambia kwamba nanyi mtanitafuta na hamtaniona, mtakufa katika nini?
Sasa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanyi mtakufa katika dhambi yenu,
Mtakufa katika dhambi yenu. Haya, msomaji, Mathayo 6:9 inasemaje?
Nipo. Mathayo Mtakatifu 6:9.
Naam, 6:9 Mathayo inasemaje?
6:9 Inasema, basi ninyi salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Naam, basi ninyi salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapo duniani kama mbinguni.
Utupe leo riziki zetu, utusamehe dhambi zetu
Ehe, na utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi
kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Nauliza tu kwa upole sana, ndugu zetu ambaye wale wasiobahatika kuwa Waislamu, je, swala hiyo inakubalika ama haikubaliki?
Inakubalika.
Na kama inakubalika, ni dhambi gani ambayo Yesu alikufa nazo na dhambi gani ambayo mtakufa nazo nyinyi wenyewe? Msomaji, tunaendelea katika Mathayo.
Nipo.
Je, Yesu alipoomba hivi alikubaliwa ama hajakubaliwa? Tuende katika Mathayo 26:37.
Mathayo 26:37.
37. Inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema, inasema, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Inasemaje? Naam. Ehe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, Ehe.
akaanza kuhuzunika na
Na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi ya kufa, Kaeni hapa, pamoja nami.
Naam. Akawaambia nini? Roho yangu ina huzuni kiasi ya kufa. Kaeni hapa Mkeshe pamoja nami.
Akaenda mbele kidogo, akainama kifurifuri, akaomba, akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini sivyo nitakavyo mimi, utakavyo wewe.
Akaendelea mbele kidogo, akainama kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, wala bali Utakavyo wewe. Yesu alikuwa anamlilia Mungu na kumwomba Mungu. Yesu Mwenyezi Mungu amkubalie dua yake. Ni dua gani alikuwa anaomba wakati yeye amesamehewa? Na kama yeye hajasamehewa, basi mkuje hapo mtuambie kwamba hiyo dua alikuwa hatuombee sisi, alikuwa anajiombea mwenyewe. Kwa sababu maana sisi tunajua kwamba kila mtu unapoomba utamwomba Mwenyezi Mungu yale uliyofanya, basi Mwenyezi Mungu akunusuru nayo. Hakuna mtu ambaye anaweza akafa eti na dhambi nyingi za mwingine. Hakuna hiyo. Msomaji, Ezekieli 18:20.
Nipo. Ezekiel Kitabu cha Ezekiel.
18:20. Haiwezekani leo eti wewe uibe ufanye zinaa alafu dhambi zimeenda na Yesu kwa sababu amekufia msalabani. Wapi unajidanganya? Ezekieli 18:20.
18:20, kitabu cha Ezekiel Inasema, itasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje? Naam.
Inasema, roho itendayo dhambi, ndiyo itakayokufa, Mwana atauchukua uovu, hatauchukua uovu wa baba yake,
Naam. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba na wala baba pia mwana hatauchukua uovu wa mwenye haki Naam.
wala baba hatauchukua uovu Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe, Uovu utakuwa juu yake.
Na uovu wake mwenyewe. Naam. So chochote kile ambayo unaendelea kufanya leo, usidhani kwamba Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi yako. Hiyo dhambi inabaki ni ya kwako. Ukiiba wewe ndio mwizi, kama ni moto utakuwa utaenda kuingia finari jahannam. Hiyo ndio ukiua dhambi ni zako, sio kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako. Roho itendee dhambi ndiyo hiyo itakayokufa, hakuna nyingine. Msomaji, Tunaendelea baba.
Nipo.
Waebrania 7, Waebrania 5:7.
Waebrania
5:7 inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Kitabu cha Waebrania 7.
Naam, tuko juu.
Inasema, yeye kuiva na mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa,
Naam. Amtolee baada ya Yesu alipokuwa analia na kumwomba Mwenyezi Mungu akisadiki, kisha Mwenyezi Mungu alimsikiliza akamfanyia nini?
Na kumtoa katika mauti,
Na kumtoa katika mauti, maombi dua
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar. Allah.
Yesu alipokuwa anaomba mwisho akakubaliwa. Mungu alimsikiliza kwa dua, kwa maombi na kwa swala, kisha akamsikiliza. Alipomsikiliza akasikiliza
Akasikiliza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Zaidi ya hivyo kuna vitu vingine mnavihitaji. Msomaji, ni Yohana, Yohana Mtakatifu 7:33.
Yohana Mtakatifu ngapi ngapi? Yohana 7:33 Inasema, basi Yesu akasema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo, nami pamoja nanyi, kisha naenda zangu, kwake yeye aliyenipeleka, mtanitafuta, mtanitafuta, wala wala hamtaniona.
Inasemaje? Naam, basi Yesu akasema, Yesu akasema, bado kitambo kidogo, nami niko pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, mtanitafuta, mtanitafuta, wala Hamtaniona. Napenda tu kuwauliza ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, Yesu anasema mtanitafuta wala hamtaniona. Maneno haya ni ya kweli ama sio ya kweli? Kama sio ya kweli, pastor akija hapo atuambie kwamba sio ya kweli, walimtafuta kisha wakafanya nini? Wakamuona. Lakini walimtafuta mpaka leo hawajafanya nini?
Hawajamuona. Tumalizie, tumalizie Kitabu kidogo.
Naam, endelea. Aha.
Nami niendako, hamwezi kuja.
Nami niendapo Yesu, Nyinyi hamwezi kuja. Nami niendapo Yesu, nyinyi hamwezi kuja. Wapi sasa? Walimtafuta mpaka wakampata, wakampeleka msalabani, wakamsulubia. Hakuna hiyo. Wakija hapo watutolee.
Takbir!
Allahu Akbar. Msomaji, tunaingia katika msalaba. Neno msalaba ni chombo cha nini? Kwa msalaba, kwa sababu watu wengi hawajui msalaba ni nini. Qur'ani 7:16.
Qur'ani 7
Qur'ani 7:16. Tunataka kujua sasa msalaba. Tunaingia mdogo mdogo, ni pole pole, mosi mosi hapo tunaenda. Tupe vitu msomaji.
Mpola mpola.
Pola mpola hiyo.
7:16. Suratul A'raf.
Inasemaje?
Wale wenye kusoma na kuandika.
Wale wenye kusoma na kuandika, msikilize ile andiko. Msalaba ni chombo cha shetani, tupe vitu.
Haya. Nimefika.
Wewe unasemaje?
7:16 Inasema, itasema, atasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu, upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze, kisha nitawafikia kwa mbele yao
16 inasemaje? Inasemaje? Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Katika njia yako. Ehe. Ili niwapoteze. Naam. Chora mstari kwenda mbele, kwa mbele yao. Ehe. Naam. Naam.
na nyuma yao.
Na nyuma yao, chora mstari unaorudi nyuma. Ehe. Nishachora, endelea. Ehe.
Haya, mimi nitasoma tena.
Naam.
Kisha fikiria mbele yao na nyuma yao na kuumeni kuliani kwao na kushotoni kwao, wengi
Kisha ehe, na nyuma yao na ehe, na kushotoni. Huo ni nini? Si ni msalaba huo?
msalaba.
Msalaba ni chombo cha shetani. Endelea.
Aha, wengi katika wao hutawakuta, hutawaona ni wenye kushukuru.
Naam. Eh. Eh. Naam. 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 Haya, tuendelee katika Kumbukumbu la Torati 10:21-22 inasemaje?
21-22.
Kwenye msalaba tuliochora tunataka kuangalia.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, naye ukamtundika juu ya
Naam. Mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, naye kisha ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha,
mzoga wake usikae usiku kucha, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
lazima utamzika siku hiyo.
kwani
Kwani
aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Wakristo wangapi wanaamini kwamba Yesu ametundikwa mtini? Mikono juu.
Wanatangaza laana,
Wanatangaza laana, Yesu amelaaniwa. Inna lillahi inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun, wa inna ilaihi rajiun.
3:13 Galatia Naam.
Inasema Kristo ametukomboa katika laana ya Torati,
Kristo aliwakomboa katika laana ya Torati,
maana amefanya laana kwa ajili yetu,
maana alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa
kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Aliyelaaniwa kwa akili yenu, mtu akilaaniwa anaenda wapi? Si motoni, fi nari jahannama abadan.
Khalidina fiha abada.
Msomaji, namalizia, nimebakisha kama dakika 3. Nilikuwa ninahitaji watoto wawili ama watatu wakuja hapo. Watoto wawili watatu, tunafundishana hapo. Kuna wote ina maana ni vizuri hapo. Watoto wawili watatu, watoto wawili watatu wakuja hapo. Watoto wawili watatu, wewe kuja, kuja wewe mwenye kanzu, kuja. Kale,
Tunaomba watoto watatu,
kale, kale. Hata watano wafike hapo. Kale ni.
msiogope.
Moja huyu hapa. Kaa hapo juu.
Wengine wajitokeze inshallah. Ni mfano Yesu alikuwa 13:13 Mathayo Mtakatifu
Ni mfano tukija. Kale 20, 20, enda 20 Yohana. Kuja hapo. Kale na soo istag.
20:11.
So istag oria. Ayo so istag. Msichana mmoja kuja. Kale. Kale wahera. Haya kale jaribu kale. Wasichana wanaogopa. Haya, msichana mmoja akuje. Mmoja lala, kijana lala hapo. Lala. Lala hapo. Na wewe kuja kaa huko. Haya, shuka hapo. Sasa shuka hapo. Haya, msichana mashaallah kuja hapo. Kijana mwingine extra. Kijana mwingine Abdul kuja hapo. Kuja hapo ni kijana, kuja hapo. Sasa fungua. Yohana 20.
21.
Yohana 20:11.
Tunaanza hapo tu. Hapo ndipo patamu hapo.
Naam.
Wakristo wasikie vizuri na waelewe.
Kuja simama.
Tunasoma Biblia, tusome gazeti.
Nasema, naam.
Lakini Mariamu, Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Naam. Angalia huko. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi. Mariamu huyo hapo alisimama karibu na kaburi.
Nje yake na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni.
Nje yake na kuchungulia chungulia Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe Huwezi kujua kama hapo kuna mtu mpaka ujue nini kuna mtu. Ndio maana mmoja kichwani na mmoja Miguuni.
miguuni.
Kungekuwa na mtu hapa asingesema kwamba mmoja kichwani mmoja miguuni. Endelea.
Hapo alipolaza mwili wake.
Hapo alipolaza mwili wake.
Yesu nao wakamwambia,
Yesu Naam. Ina maana huyu hapo ni Yesu.
Mama, unalilia nini?
Mama, Unalilia nini?
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu,
Akawaambia, naam, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu,
wala mimi sijui walikomweka.
Wala mimi sijui walikomweka.
Naye Naye akiisha kusema hayo akageuka nyuma
Naye Naye kisha kusema haya, haya geuka, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama.
akamwona Yesu.
Takbir Waislamu, takbir, takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Dakika moja, dakika moja.
Akamwona Yesu amesimama, inatosha.
Amesimama. Inaendelea nasema, akamwona Yesu amesimama. Alipomwona Yesu aliposimama,
Aliposimama
kidogo inasema akiisha kusema hayo akageuka nyuma, Yesu akamwona Yesu amesimama,
kwa akisha kusema haya, akamwona Yesu amesimama,
asijue ya kuwa Yesu.
asijue ya kuwa naam, asijue ya kuwa Yesu. Kisha akamwambia nini?
Yesu akamwambia, mama, unalilia nini?
Naam, mama, mama unalilia nini? Yesu anamuuliza mama, unalia nini?
Unamtafuta nani?
Unamtafuta nani?
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia Bwana, ikiwa ulimchukua wewe, uniambie ulipomweka.
Naam. Akamwambia Bwana, naam.
Yesu akamwondoa.
Yesu akamwambia naam, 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 naam.
Nani? Nani nitamwondoa? Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, mwalimu wangu.
Bwana, inatosha.
Haya, imeisha.
Akamwambia Rabani, haya mwalimu wangu. Na maana Yesu hajakufa usiku wala mchana hajakufa. Na mkitaka dozi nyingine tutakuja kuwapatia. Inshallah, tunashukuru sana.
Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Hada, salamu alaykum. Kwanza kupata dozi
Haya, kwanza kabla sijaweza kuhesabiwa muda, nataka nianze na salamu kwa ndugu zangu katika imani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
na kwako pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa wale ambao hawajaweza kupata bahati ya kuwa Wakristo, ndugu zetu wa mkono wa kushoto pamoja na dada zetu, nataka niwasalimie kwa salamu wanazotumia pwani. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanatumia hizo salamu kule pwani. Anza kunihesabia muda sasa. Kwanza, kitu cha kwanza, nimesikitika sana, maana aliyetegemewa apeleke mada ya leo inawezekana hakujipanga, na kama hakujipanga alienda kwa YouTube akasikiliza akaandika kwa karatasi. Kwa hivyo sio maneno yake, ni maneno alienda kuokota. Hiyo ndio tatizo. Sasa naomba unisikilize kijana mdogo, unisikilize kwanza. Msomaji kwanza nipe 18:17 Methali.
Ajitetee kwanza huonekana kuwa ana haki,
Hiyo ni salamu. Yaani mtu anayejitetea kwanza huonekana kuwa ana haki.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Na kufanyaje? Kwa hivyo inawezekana kuna watu walisema takbir, lakini saa hii nimekuja nimchunguze mwalimu wa kwanza. Kwanza namsikitikia, kumbe alilala na jeraha. Mada yake ya jana alilala akiwa na jeraha, amekuja akairudia. Mimi sirudii huko. Mimi nataka niingie kwa mada ya leo, na ninaanza na kutoa ahadi kwa Waislamu wote wa hapa. Natoa ahadi leo, na msikilize nyote, jopo la walimu hapo. Mkipata andiko Kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Yesu hakufa. Mkipata andiko kama hiyo leo nakuwa Muislamu.
Hata mimi.
Na mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Mkitoa andiko moja peke yake, si mbili, one verse, one single verse iseme Yesu hakufa, mimi nashahadia leo nakuwa Muislamu.
Hata mimi na pia nina kanzu.
Na ninawaongezea bado kwa Biblia, mkitoa andiko Yesu hakufa na shahadia, wacha hivyo mnaandika kwa YouTube ati Ndacha alisilimu kakuma. Sasa nitasilimu ya ukweli. Huyo anakuja anaweka watoto hapa, akiweka watoto hapa anaweka mmoja kwa kichwa na mwingine kwa miguu, alafu anasema kuna Yesu ambaye anapatikana na hapo nyuma, akaweka Yesu na hapo nyuma. Sasa akadhani kwa kuweka hivyo itamsaidia Yesu hakufa. Pole ndugu yangu, hebu sikia, nisaidie 24, 23, 54, 55 Mathayo, nikuonyeshe kitu ambaye hujui. Soma hiyo
24:53.
23, 54, 55.
Inasema 23:54.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Soma 55.
23.
Luka 23 55.
Inasema hivi.
Inasemaje?
23:54.
55.
Inasema 23:55. Inasema na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya.
Ndio. Sikiliza, wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya
walifuata wakaliona kaburi,
walifuata wakaliona ndio,
kaburi, na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Kwa hivyo walikuwa wameona jinsi mwili waliona mahali kichwa ilikuwa, waliona mahali miguu ilikuwa, Wakija kwa kaburi hawakuona mwili, wakapata Yesu anaitakana na hapo nyuma, maana hayuko wapi?
uliwekwa, ndio, ndio. hawakuona mtu, na hapo nyuma, Kaburini.
Na waliona akiwekwa wapi?
Kaburini.
Kwa hivyo alikuwa anafanyaje?
Amefufuka.
Hawa ni watu wa saa ngapi hawa? Sasa hiyo ni kitu gani ulikuwa umeleta hapa? Waona kuja kuogelea Yesu akiwa amefufuka, akiwa hayuko kwa kaburi. Ona. Alafu akatoa andiko akasema Yesu ametoa Galatia 3:13. Yesu amefanywa laana. Akasema yule amelaaniwa ataenda jehanamu. Sasa mimi narudisha kibano kwako. Aliyefanywa laana ataenda jehanamu kulingana na wewe ni ndio. Naomba nisaidie Qur'ani tafsiri ya Farsi chapa ya 8 ukurasa wa 550.
Inasema, Ukurasa wa 550.
Inasemaje? Hebu sikiliza.
Inasema,
Unajua hawa watu niko na kibarua niwafundishe Yesu alikufa, tena niwafundishe Kiswahili maskini. Ehe.
Leo mwana kuwa mna anayemsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndio Hakuna mtu anayemsikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio, Maliza.
isipokuwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini. Naye amefanywa shabaha.
Ati
naye amefanywa shabaha.
Nani amefanywa shabaha?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanywa shabaha ya laana.
Kumbe Galatia 3:6, Galatia 3:13 Yesu alifanywa
shabaha, alifanywa laana, shabaha ya laana.
na Muhammad amefanywa Anadai Yesu kwa kufanywa laana ataenda na Yesu na Muhammad amefanywa kwa hiyo na yeye Wewe ni Kiswahili hujui?
motoni, shabaha ya laana, motoni.
Kufanywa laana si kulaaniwa. Nikikufanya mwizi utakuwa mwizi, nikikufanya wazimu utakuwa wazimu. Yesu amefanywa laana kwa ajili yetu. Sasa wewe unasema yule anayetundikwa mtini lazima awe na dhambi. Ni kweli. Nisaidie Wakorintho wa pili 5:21.
Inasema, 5:21 ya Korintho wa pili.
Inasemaje? Safi.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Ndio. Aha.
Kuomba nini kwa ajili ya Kristo?
5:21.
Inasema, Yeye asiyejua dhambi,
Ndio. Yeye asiyejua yeye asiyejua ndio,
dhambi, dhambi, alifanywa kuwa dhambi yetu.
kwa ajili Alikuwa hajafanya akafanywa kwa ajili ndio akafanyaje?
dhambi, dhambi yetu, Akatundikwa msalabani.
Hawa watajua hiyo?
Hawezi.
Yaani kama ni Mwarabu angesema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba. Alafu akaja akasema Yesu anasema yule anayeomba apewe. Akatoa andiko, Yesu aliomba kikombe hiki kiniepuke, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Sasa ungetuambia sasa mapenzi ya Mungu ilikuwa gani? Yesu akunywe kwa kikombe ama kikombe kimwepuke? Bwana hapo hebu kusoma 18:11 Yohana Injili ndio
inasema 18:11 kitabu ni cha Yohana Injili.
Soma.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
Basi Yesu akamwambia Petro,
Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
rudisha upanga alani mwake, Inasema Wewe je, kikombe alichonipa Baba.
ndio. Rudia tena.
Kikombe alichonipa Baba.
Rudia tena.
Kikombe alichonipa Baba. Mimi nisikinywe.
Hicho kikombe Yesu alipewa ni uji. Ni kikombe Alipewa na nani?
cha mauti. Na baba yake.
Akafanyaje?
Akakinywea.
Kwa hivyo Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Hawa watu wanaopinga kifo cha Yesu nyinyi mwezi. Alafu akatoa Qurani. Maskini, nitawafundisha Qurani hapa wa muhadhara. Nitawafundisha Qurani leo. Katika Qurani kuanzia Suratul Fatiha mpaka mwisho wa Qurani hakuna andiko hata moja linalosema Yesu hakufa, na mkitoa leo na kuwa Muislamu. Hilo andiko kwa Qurani hakuna. Andiko ulilolitoa linathibitisha Yesu alikufa, hakuuawa, aliuawa na Allah. 3:54 Qur'an alisoma. Usisome baruani. Soma verse aliyosoma.
Inasema 3:54.
hey, 3:54.
Inasema hivi.
Inasemaje?
3:54 Qur'ani inasema.
Soma 55.
Wakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema.
Sasa sikilizeni nyinyi nyote ambao hapo mnasema nyinyi walimu, msaidiane. Kwa sababu hapa nawapeleka shule za hii. Kumbukeni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ewe Isa,
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi
ili mtawafika.
Inasema mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hao maadui, kwangu.
ndio, hawatakuua na nitakuleta Hapa kuna mambo mawili, Nitakutimizia nini?
Sio. Muda wa kuishi.
Hawatakuua nani?
Hao maadui.
Nitakuleta Nani atamtimizia muda?
kwangu. Allah.
Allah atamtimizia Yesu Sasa mkija mtuambie Allah kumtimizia Yesu muda ni nini?
muda.
Na kwa sababu hamjui, naomba nimsaidie. Mtu akitimiziwa muda na Allah atafanyaje? Qurani 10:11.
Inasema 10:11 Qurani.
ndio Soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
10:11.
10:11 Qurani.
Inasema hivi.
Inasemaje?
10:11, na kama Mwenyezi Mungu angaliwapa watu upesi upesi shari wanaojihimiza yafike.
Maliza.
Kama anajihimizia kuleta waheri.
Twende.
Bila shaka, wangalitimiziwa muda wao.
bila shaka Watafanyaje?
Wangalitimiziwa muda wao mara moja. Wakajifilia mbali.
Kwa hivyo kutimiziwa muda kufanyaje?
Kufa.
Kutimiziwa muda ni kufanyaje?
Kufa.
Allah anamwambia Yesu, ni mimi nitafanyaje?
Nitakutimizia muda wa kuishi.
Ni mimi nitafanyaje?
Nitakuua.
Ni mimi nitafanyaje?
Nitakuua.
Hawa hawatafanyaje?
Hawatakuua.
Mimi nitafanyaje?
Nitakuua.
Mimi ndio nitakutimizia Lakini hawa hawatafanyaje?
muda wa kuishi. Hawatakuua.
Kwa hivyo Yesu alioa na nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo ndio elimu mpya hiyo hamjui. Hiyo ni elimu mpya. Sasa ninauliza sasa, kweli Yesu ndani ya Qur'ani amekufa ama hajakufa? Msemaji?
Mwalimu,
hebu kwanza niulize, ndugu yake Mtume Muhammad anaitwa Ibn Abbas. Ndugu yake Mtume Muhammad anaitwa Ibn Abbas, ni mwanachuoni mkubwa, si kama hawa ati kiboko ya Wakristo. Mwanachuoni mkubwa. Msomaji, nisaidie hiyo Qur'ani 3:56.
Inasema, 3:56.
inasemaje? Safi.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa,
Ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye nitakayekufisha,
kwa yakini mimi ndiye nitafanyaje?
Nitakayekufisha.
Sasa naomba unipe fafanuzi iko hapo ya Ibn Abbas.
Mutawafika, nitakufisha.
Mutawafika, Nitakufisha.
Ibn Abbas ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ni ndugu yake nani?
Mtume.
Ndugu yake nani?
Muhammad.
Ndugu yake nani?
Muhammad.
Maliza.
Ambaye ni mwanamchuoni mkubwa kabisa. Ametafsiri mutawafika kuwa mumintuka, yani nitakufisha.
Ndio. Ukurasa wa pili.
Inasema neno tawafa inasema kuwa Nabii Isa, Nabii Isa, Nabii Isa, Nabii Isa amekufa, amekufa, amekufa.
Ndio. Kuwa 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 ati ati Maliza.
Ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Lisilo Wakristo, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Korani ya magazeti.
Korani, Korani.
Korani ya magazeti. Kuki Yesu alifanyaje?
Amekufa hakika kabisa, Imesema.
Na ni jambo la na ni Korani inasema. Kumbe hawa ni Waislamu bandia, hawa tumeletewa leo.
Wakuja wapingane na Korani.
Sasa msemaji, tunataka tumuulize Yesu.
Mwalimu, Ndio.
Wewe Yesu uliwaambiaje wanafunzi wako ulipokuwa hai? 16:21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndio. Ndio. kwa Ndio. Maliza. Ndio. Kufanyaje? Yesu aliwaambia wanafunzi wake atauawa, atauawa, na siku ya tatu na siku ya tatu Amesema nitatiwa mikononi mwao.
Atauawa, atauawa kufufuka, kufufuka.
Msemaji, hebu nisaidie 18:12 Yohana.
Mwalimu, Inasema 18:12 kitabu cha Yohana.
Inasemaje? Hakuna andiko lolote katika vitabu vyote linalosema Yesu hakufa. Andiko moja peke yake, Qurani 457 inasema kwa ajili ya kusema kwao, sisi tunamuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Si ati ya kwamba andiko linasema hakufa, hali hawakumuua. Kwani Musa walimuua? Musa walimuua, hakufa. Msemaji, soma andiko.
Mwalimu, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, Walimkamata Yesu, Yesu
Ndio. Walifanyaje? Walimkamata nani? Sasa mtu akikamatwa anapelekwa wapi?
mahakamani.
Sasa tuende mahakamani tuone mahakama iliamua Yesu afanywe nini. Alafu anasema ati mtu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Alafu tena mnatuambia kuna mtu mwingine alikufa badala ya Yesu. Wewe mnajichanganya. Mnasema Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa, mtu mwingine akabandikwa sura ya Yesu akasulubiwa yeye. Alafu mnatuambia mtu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Huyu aliyekufa kwa ajili ya Yesu alikuwa na dhambi gani? Tuendelee.
Inasema 27:22 Mathayo.
Ndio. Mathayo.
Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Ndio. Ndio.
Wakasema wote asulubiwe.
Asulubiwe.
Akasema, kwa nini ubaya gani aliyotenda?
Ndio.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe, na asulubiwe.
Akisemaje? Afanyeje? Maliza chini.
Basi Pilato alipoona ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono mbele ya makutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki.
Ndio. Ndio.
Angalieni hayo ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Safi.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa asulubiwe.
Na ili Kumbe mahakama iliamua Yesu afanyaje?
Asulubiwe.
Haya, tuende kwa msalaba sasa.
Ndio.
Tuangalie kama alifika hapo.
Kabisa.
Marko 15:31.
Kadhalika na wakuu wa makuhani na waandishi walipomwona Yesu walimdhihaki wao pamoja na waandishi wakisema, aliwaponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ndio. Ndio. Maliza.
Kristo na ashuke sasa Msalabani, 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 Msalabani.
Wapi? Ashuke wapi? Kwa hivyo Kristo alikuwa wapi? Kristo alikuwa wapi? Sasa tuende msalabani tuone kama alikufa. Nisaidie 19:30.
Walipomjia Yesu, Yesu, Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Walipomjia walipomjia Hivi maandiko haya hawa walimu wanaona ama mnavaa miwani ya bao?
Waonaji.
Ati amefanyaje?
Walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Nani?
Yesu.
Nani?
Yesu kufa.
Amekwisha Mtu akikufa anapeleka wapi?
Kaburini.
Waislamu mtu akifa wanafungaga nini?
Sanda.
Wanapeleka wapi?
Kaburini.
Haya, nisaidie Luka 23:52.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kuvua mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani.
Safi. Aha, ndio, akaweka Kumbe mwili wa Yesu ukawekwa ukawekwa Aliwekwa kaburini akiwa hai?
Kaburini, kaburini. Hapana, Amekufa.
Akiwa mwenyaje? Haya, twende kwa kaburi tuangalie kama ako ama alifufuka. 28 mstari wa 5 Mathayo inasemaje?
Inasema 28:5, kitabu ni cha Mathayo.
Maliza.
Inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi.
Tende. Ehe, ndio, Kwa nini?
Inasema msiogope ninyi, Kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayuko, kwani kama kama Kwa hivyo Yesu akafa na akapelekwa kaburini na akafanyaje?
Hayupo hapa, amefufuka alivyosema, alivyosema. Akafufuka.
Saa hii tunaongea ako akiwa wapi?
Ako hai Mbinguni.
Akiwa wapi?
Mbinguni.
Twende mbinguni tumuulize kama alikuwa amekufa. 1:17 Ufunuo inasemaje?
Inasema Na yeye moja nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Aha,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
aha, aha, Ndio.
Nani?
Yesu.
Nani?
Yesu.
Nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele.
Maliza. Hata Kwa hivyo Yesu alikufa na akafufuka, ako hai milele na milele Lakini Muhammad tumgoja afufuke siku ya Kiyama.
Alikufa akafufuka, na milele. Muhammad alikwama.
Mimi nafikiri nimeeleweka kabisa, nimeeleweka kabisa. Ahadi yangu bado narudia. Mimi, hebu nisikilizeni vizuri. Hebu soma Qur'ani 4:157.
Inasema Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hawakumuua.
wasije wakaja kutoa hiyo. Hali Hiyo inasema hakufa.
Hapana.
Inasema hakufa.
Hapana.
Inasema hawakumuua.
Hawakumuua.
Hiyo ya kusema hawakumuua iko hapo, sawa eh?
Ndio.
Naomba andiko Yesu hakufanyaje?
Hakufa.
Nisaidie Baruani 3:55 nimalizie.
Inasema 3:55.
Inasemaje? Baruani.
Inasema
Kumbukeni Allah aliposema,
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Yesu, nitakufisha.
mimi Mwarabu anasema wakati Allah aliposema, wewe Yesu nitakufisha
na nitakunyanyua kwangu, warafika ileya.
ili mtawafika Yesu alikufa na akafufuka na ako hai milele na milele. Mungu awabariki na kifo cha Yesu hakipingiki. Kujeni kwa Yesu muokolewe.
Haya, Bwana Ndacha, tumekusikia. Mjadala leo, je, Yesu alisulubiwa msalabani? Jamani, mwalimu wowote atakayopanda hapa, tafadhali tuheshimiane, usitoke nje ya mada. Mada ya leo, je, Yesu amesulubiwa msalabani? Tusicheze rafu hapa. Tutamkaribisha mwalimu wa Kiislamu, tuko na dakika 10. Ostazi. Wewe utapanda au unasoma? Atapanda Ustazi Nur, atapanda Ustazi Nur. Haya, je, mada ya leo, Yesu amesulubiwa msalabani? Una dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu kidogo tafadhali, hapa kuna paza sauti kidogo, hapa kuna kamera, tafadhali sogea pembeni kidogo ili apate kurusha hewani. Tafadhali mzee, usiguse ile kitu, sogea kidogo pembeni.
Watoto sogea kidogo, mlango ayachilie. Haya, liwalo na liwe leo. Mwalimu wa Kiislamu amepanda, una dakika 10 Ustazi Murudi.
Ndio. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajmain. Takbir. Mchungaji kasema tukitoa aya itakayosema ya kwamba Yesu hakufa msalabani, leo anasilimishwa. Kasema hakusema?
Kasema.
Nisomee Qur'ani 4:157. Hapa hakuna kugesi. Kama ulienda shule darasa la 7, si tuko sekondari.
Qur'ani.
Soma.
Alafu wanakuja kusema Kiarabu chao, sijui amekitoa wapi.
Soma hiyo.
4:157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Inasemaje? Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua, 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 hawakumuua.
Hali rudia tena, rudia tena, rudia tena. Hivi nyinyi wote mmetoka shule, nikisema huyu mtu hakuuawa, eti hakufa, eti amekufa.
Yani
Huyu mtu hakuuawa, hakufa.
Kiswahili
Kama hawakumuua, maana yake hawakumuua, tayari hakufa. Wewe vipi? Rudi shule.
haoni.
Endelea, endelea.
Inasema wala hawakumsulubisha,
Nini? Wala kwanza hawakumuua, pili hawakumsulubisha.
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
Bali walibabaishiwa mtu mwingine,
wakadhani ndiye Isa.
wakadhani ndio Isa. Pasta kuja hapo usilimu. Ndacha kuja usilimu hata kukataa kabisa. Hapa haya tunakuelewa.
Ni nafasi yake,
Hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwani huko kuja hapo usilimu.
ni nafasi yake hapa.
Kuja hapo usilimu.
Nakwambia Allahu akbar.
Takbir. Takbir.
Mwalimu, mwalimu Msilimu anakuwa watchman wa msikiti.
Khalifa adaja silimu. Naam. Lakini anakataa. Sasa tunamtolea vitabu vyake. Nisomee hiyo kitabu, omba ufundishe Biblia ukurasa wa 213. Tunamfundisha sasa. Twende.
Inasema
Unaona nani? Fungua ukurasa 213.
Au ukurasa 213.
Wameandika wenyewe wachungaji. Soma, sisi tunasoma, sisi tumekuta vitabu tukasoma usiku na mchana. Usifikiri sisi ni mazungumzo hapa. Hapa umekutana na wasomi mzee. Soma.
Inasema msalaba umetumiwa na dini za uongo,
Inasema msalaba umetumiwa na dini za uongo kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu, Nyakati za kale, msalaba
nyakati za kale, msalaba
ulitumiwa katika ibada za viumbe,
ulitumiwa katika ibada za viumbe, sio ibada za Mungu, ibada za viumbe na desturi, tuone
na desturi za kipagani,
na desturi za kipagani. Msalaba ulitumiwa kwa dini za viumbe na desturi za kipagani Ngoja kidogo, ndacha wewe pagani au Mkristo, kuja hapa.
za ngono.
Wewe pagani au Mkristo, uko hapo kapotea. Basi muone.
Akajificha.
Akajificha. Endelea, endelea.
Akaingia mtini.
Akaingia mtini ile kule.
Mwanzoni Wakristo kutumia msalaba
Wakristo hawakutumia msalaba. Sasa wewe ulitumia, wewe pagani au Mkristo?
Mpagani katika ibada zao.
Ndio.
Hata miaka 300 baada ya kifo cha Yesu.
Endelea.
Miaka mingi baadaye, Konstantino Maliki
Miaka mingi baadaye, inasema
alianzisha
Konstantino ndio mmoja ambaye alikuja kuanzisha imani za
Mroma.
Konstantino Mroma. Endelea.
Inasema Alianzisha
Inasemaje? Yeye huyo Konstantino Mroma
machuzi ya msalaba, Machuzi ya msalaba, Machuzi ya msalaba, Machuzi ya msalaba Kuwa
alianzisha nini? Alianzisha nini? Alianzisha nini? Huyo ni Mungu. Angalia, Konstantino Mroma ni Mungu.
Sio Mungu.
Konstantino Mroma ni Mungu.
Sio Mungu.
Endelea.
Kuwa Alama ya Wakristo.
nini? Endelea sasa.
Inasema
Inasemaje? Hapo chini kuna utamu kidogo.
Hivyo alifanya hivyo ili kujaribu kufanya Ukristo uwe maarufu.
Safi. Yeye alifanya hivi kufanya Ukristo uwe maarufu.
Hata hivyo, msalaba hauna uhusiano wowote na Yesu.
Hata hivyo, msalaba Msalaba hauna uhusiano wowote na Yesu. Hizo ni vitabu vyenu, ndacha hujasoma. Soma.
Inasema
Maneno ya Yesu kidogo, anasema Yesu Ehe, msalaba
Kinasema hivi, msalaba na watu
ulitumiwa na watu
walioishi kabla ya enzi za Ukristo,
walioishi kabla ya enzi za Ukristo. Sema haraka haraka kidogo. Wale ambao wale ambao hawakuwa Wakristo ndio waliotumia msalaba.
hawakuwa Wakristo, Inasema Inasema unipe Ndacha kwanza.
Inasemaje? Ndacha kidogo.
Nataka Ndacha.
Njoo kidogo. Njoo kidogo.
Yesu Yesu hakufa msalabani.
Yesu Yesu hakufa msalabani. Hatubahatishi, leta kitabu. Leta kitabu aone. Hiki sawa.
Ili asome.
Yesu hakufa msalabani. Njoo sinema hapa. Njoo. Alafu akaja akasema, akaja Yesu hakufa msalabani. Kisha nini? Alafu akaja akasema eti kufanywa laana maana yake hakumfanyi mtu kuwa laaniwe. Mwongo. 21:22 Kumbukumbu la Torati. Soma. Kumbukumbu la Torati. Soma hiyo 21 10 22.
21:22 Kumbukumbu la Torati.
Ehe, unasemaje? Akiwa ametenda dhambi.
mtu Inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, naye ukamtundika juu ya mti.
hiyo ipasayo kufa, akauawa, Kwanza mtu atende dhambi kisha auawe, kisha wamtundike juu ya mti. Masharti mangapi?
Tatu.
Masharti mangapi?
Tatu.
Tuaje hapa tuambie, wakati Yesu alipelekwa juu ya mti alikuwa ameuawa, na mimi ndio ile ile, na hii ndio Taurati. Nisomee 5:17 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu.
Unasemaje? Yesu anasema nini?
Mathayo Mtakatifu 5:17 inasema, usidhani ya kuwa nilikuja kuitengua Torati
Inasemaje? Usidhani ya kuwa mimi Yesu nimekuja kuitengua Torati na manabii.
au manabii. La, sikuja kuitengua Torati,
Sikuja kuitengua Torati, Torati inasema sharti mtu apelekwe juu ya msalaba, kwanza auawe, baada ya ndio apelekwe juu ya msalaba, asulubiwe.
bali kuitimiza.
Baada ya hapo mida ya jioni achukuliwe apelekwe kaburini, akasulubishwe, ayana akazikwe.
Mwalimu,
Leo kidogo, sawa, nyingi hizo. Akifika hapa aje atupatie andiko moja, wakati Yesu alipelekwa juu ya msalaba alikuwa ni maiti.
Basi.
Alafu akaja akasema, eti kikombe kile cha matatizo Yesu hakukinywa. Yaani Yesu sijui aliepusha, aliomba aokolewe na kikombe cha mateso. Hebu nisemee hiyo hiyo Mathayo. Yeye alisema Mathayo 26:39. Soma.
Mathayo 26
Aka 26:39.
26:39.
Inasemaje?
Inasema Akaenda mbele kidogo, Akaanguka kifudifudi, Akaomba
Akaenda mbele kidogo. Akaenda mbele kidogo. Akaanguka kifudifudi. Akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, walakini nitakavyo mimi, bali wewe.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, walakini si kama nitakavyo bali kama utakavyo
Yesu huyo anasujudu, anamwomba Mungu aokoe kikombe cha matatizo. Wakati huo Yesu hali yake ilikuwa mbaya. 22:44 Luka Mtakatifu. Soma
Luka
Mtakatifu 22:44. Soma Yaani leo namfundisha Ndacha kuanzia yeye ni darasa la saba.
22.
Mimi nampeleka 8, alafu nampeleka secondary form 1, form 2, form 3, form 4. Soma.
Alafu kisha ni
Bado tena hiyo.
Naye kwa vile alikuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba,
Endelea. Ndio. Yesu akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu
ikawa kama damu yakidondoka,
yakidondoka ili
alipoondoka katika kuomba kwake,
nini alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia Ngoja, hapo Yesu anaomba, hali yake inakuwa mahututi mpaka machozi ya damu yanamtiririka.
akawajia wanafunzi wake.
Alisikiliza na kuondolewa kikombe cha msalaba ama hakuondolewa? 51:22 Isaya, soma hiyo.
Isaya 51
Isaya 51:22. Soma hiyo.
51:22 Inasema 51:22.
Inasemaje? Nini? 51:22.
Bwana Bwana wako Mungu wako Bwana wako Mungu wako awateteao watu wake.
Bwana Bwana wako Yesu wako Mungu wako Wake.
Asema hivi, Tazama, tazama, nimeondoa mkono wako
Asema nini? Tazama, tazama, mimi nimeondoa Alikuwa akisujudu akiomba Mungu amwepushe kikombe hicho cha matatizo. Wewe umesoma wapi? Waebrania 5:7.
Waebrania?
Waebrania 5:7. Wewe njoo kwangu nikufundishe Kiswahili na Kiingereza. Soma.
Tatizo ni wewe sasa.
Tatizo shule.
Shule tu.
Shule.
Waebrania 5:7 inasema
kidogo kabla ya kusoma Waebrania 5:7 nisomee 18:20 kitabu cha Ezekiel inasema hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Pale aje hapa tuambie madhambi aliyofanya Yesu. Anakuja Wakorintho wa kwanza 5:21.
Asisahau kusilimu, muda imeisha.
Njoo usilimu hapa. Takbir! Takbir! Huyu amekataa kusilimu, kakhalifu ja khalifu. Wa hadha, salamu alaikum.
Haya, tumekuelewa mwalimu. Leo kuna kesi leo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir! Takbir! Raha si raha? Raha si raha? Haya, tumemaliza Waislamu, tulikuwa na dakika 10. Ataingia Bwana Ndacha. Haya, Ndacha, una dakika 10 ya ziada. Na umechukua ahadi hapa, naona umesema utaisilimu, na ukisilimu nitakupa radangu bila shaka. Una kazi leo. Haya, endelea.
Kumbe kuna watu wanasilimu na wapea dada, eh? Basi nishakuelewa. Sasa naomba tusikilizane vizuri na mnisikilize vizuri kabisa, maana kila mtu ana masikio yake na akili timamu. Mimi nilitoa aya katika Qur'ani 4:157. Andiko inasema, kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu. Mimi nikasema andiko hiyo halijasema Yesu hakufa. Wanaosema walimuua wanajibia hawakumuua. Sasa naomba nikupe example. Hebu nisaidie Qur'ani 8:17.
Ninasema.
Alafu muridi anasema mimi anifundishe Kiswahili, na ukimwambia aseme Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu huyu. Sasa mtu mwenye asema Mwenyezi Mungu anifundishe Kiswahili, kwanza uende usome. Asema hiyo, ehe.
Inasema.
Inasemaje?
8:17, hamkuwaua nyinyi.
Sikilizeni, eh? Hawa ni watu wengine wanajibiwa, wanaambiwa hamukuwaua nyinyi,
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Kwa hivyo hata kama hawakuwaua, walifanyaje?
Walikufa.
Nani aliwaua?
Allah.
Naye Yesu Allah alisema, mimi nitakutimizia Na tukaona kutimiziwa muda ni kufanyaje?
muda wa kuishi. Kufa.
Kwa hivyo Allah ndiye aliua nani?
Yesu.
Waliosema hawakumuua, wao hawakufanyaje?
Hawakumuua.
Allah ndiye alifanyaje?
Alimuua Yesu.
Ndio hakuna aya Yesu
hakufa.
Ametoa?
Hajatoa.
Ametoa?
Hajatoa.
Amekuja na hiyo kitabu yake hiyo imeraruka. Hebu chukua juu hivi. Wewe usifiche.
Anaficha.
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 Silete. Hebu shika hivi. Sasa hii kitabu hii ndiyo amekuja kutusomea. Sasa naomba nikusaidie ndugu yangu. Hebu nisaidie Qurani 22:8.
Inasema.
Usiwahi kuja na kitabu kama hii kwa muhadhara.
Inasema, Panakatazwa kwa ukali mkubwa.
Ehe. Kunakatazwa kwa ukali mkubwa
kushindana katika mambo ya dini.
Kushindana katika mambo ya dini.
Pasina elimu ya dini.
Pasina elimu ya dini.
Inasema, na elimu sahihi ya kujua dini.
Na elimu sahihi ya kujua Maliza.
dini. Ni ile iliyomo katika Qur'ani.
Ile iliyomo ndani ya Qur'ani.
Na hadithi za Mtume.
Na hadithi za Mtume.
Zilizo sahihi.
Zilizo sahihi.
Na iliyomo katika vitabu vya dini vya kutegemea.
Maliza.
Vilivyokubaliwa.
Ati?
Vilivyokubaliwa.
Maliza.
Sio kila kitabu.
Na amekuja na kitabu ameokota.
Ameokota.
Amekataa Qur'an.
Qur'ani.
Sasa mimi nimesoma Qur'ani. Badala afute hoja.
Hivi 3:60 Qurani
Sasa nani aliwaambia kitabu kama hizi tunaamini?
inasema
Ile ndio tupa choo. Wewe unatuokota kitabu unakuja kutusomea kwa muadhara.
hali ya Yesu.
Sikilizeni, hii ni Qurani, sio kitabu nimeokota. Chukua juu hivi. Chukua juu hivi. Hiyo ni Qurani. Sijaokota kitabu barabarani. Hiyo ni nini?
Qurani.
Haya, soma.
Hali ya Isa, alizaliwa, alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu, na pia alikufa, na pia alikufa.
Hali ya Isa. Alizaliwa, alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu, Ati Hiyo ni Qurani.
Ndiyo
Sasa badala wafuate Qurani, wanaokota kitabu.
kitabu.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Huo ni msiba bana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Mkristo akuje ngumi. Tingiza kidogo, kohoa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeeleweka, ijaeleweka?
Imeeleweka.
Imeeleweka, ijaeleweka?
Imeeleweka.
Yeye sasa mlije nakuja nasema mtu akifanywa laana amelaaniwa. Nimetoa dalili katika Qur'ani chapa ya 8, Mtume Muhammad amefanywa shabaha ya amefanywa shabaha ya Simple.
laana, laana.
Kwa hiyo kufanywa sio kuwa. Ukifanywa laana hujalaaniwa, ndugu yangu. Sasa mada ya leo, Yesu alisulubiwa msalabani, akafa msalabani. Msemaji Marko 15:32 inasemaje?
Mwalimu, inasema 32 5:15 32, kitabu ni cha Marko.
Alafu nichukulie ile Ibn Abbas ukurasa 189.
Inasema Wewe inasema hivi, Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa Msalabani.
Inasemaje? Ndio. Kristo wapi? Kwa hivyo Yesu alisulubiwa, alikuwa msalaba Haya, nipe ukurasa wa 187.
Alisulubiwa, msalabani. Inasema Wewe miili ya watu, miili ya watu, miili ya watu, miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, waliopigiliwa msalabani siku ile, waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu, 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 akiwa mmoja wao.
Inasemaje? Ati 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 Rudia tena, rudia tena, maliza, rudia, rudia, maliza, Ona vile wanakaa na huzuni, na mimi msikae na huzuni, sitawahurumia, sikuwaambia msilimu
na hatukuwasilimisha.
Wanakaa na huzuni. Kwanza kesho nawawekea mada, dini ya kweli ya Mungu ni gani? Ndio mtajua. Kesho dini ya kweli ya Mungu ni gani? Kesho ndio mtajua Uislamu sio dini ya kweli ya Mungu.
Dakika 5.
Kesho msemaji Wakorintho wa kwanza 15:3 inasemaje?
Mwalimu, inasema 15:3 wa Korintho wa kwanza,
Tena hawagusi hoja yangu, wanakuja na mambo mengine. Nikiweka hoja hawagusi, wanakuja na mambo mengine. Soma hiyo.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo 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 alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu yanenavyo maandiko.
Maliza. Ate nani? Ate nani? Ate alifanyaje? Kama endelea, na ya kuwa kama Kumbe ni maandiko inasema Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Ni maandiko inasema, hawa wanapiga na maandiko inasema Yesu alifanyaje?
Inasema maandiko, Alikufa.
Korani ikasema Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Biblia ikasema Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Hawa wanasema hakufanyaje?
Hakufa.
Korani inasema alifanyaje?
Alikufa.
Biblia inasema alifanyaje?
Alikufa.
Hawa wanasema hakufanyaje?
Hakufa.
Mshindwe.
Kwa jina la Yesu. 16:25
16:25 Korani inasemaje?
inasema hivi, 16:25 Qurani inasema hivi, hivi hawa wawili wabebe mizigo ya dhambi yao siku ya Kiyama,
Wanapoteza watu hivi hawa yaani wanawapoteza watu ili wabebe mizigo yao siku ya na Yesu alikufa kwa ajili ya na wao wanadanganya watu.
Kiyama, dhambi,
Yesu akufanyaje?
Hakufa.
Maliza.
Inasema na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaopoteza, bila ya kuwa na elimu, Hao wanaopotea Sikilizeni, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba, hiyo mizigo wanayoibeba kwangu na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Twende. Maliza. Sikilizeni Waislamu, Waislamu sikilizeni, ni vibaya mno. Ati nini? Yesu anasema njooni kwa nyinyi msumbuka na nini, nani tafanyaje? Na wao wanabeba mizigo.
Mizigo
Qurani 20:100 inasemaje?
unasema hivi 20:100 inasema
Qurani alafu akatoa Waibrania 5:7.
20:100 watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya madhambi, ya madhambi.
Ndio nini? Mizigo ya nini? Alafu inatosha.
Inasema
Sasa msomaji, leta 5:7 kitabu cha Waibrania.
yeye siku hizo za mwili wake
Yesu hakuna aya hata moja inasema Yesu hakufa. Kama iko mtoe, sio kusema hawakumuua.
inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Ndio ndio, maliza.
Nao ni nabii pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana,
Kwa jinsi, maliza. Hapo ndio hakusema, maana ni msumari.
na ingawa ni mwana
Ingawa ni maliza
alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
yaliyo. Kwa hivyo Yesu alipatwa na ukija utuambie kama mateso ilimpata akinywa juisi, aliteswa akiuawa.
Mateso.
Kwa hivyo nafikiria kwamba imeeleweka na imeeleweka na imeeleweka.
Dakika
Dakika yangu moja, msomaji, naomba nisomee 19:33 Yohana Injili.
mwalimu, basi walipomjia Yesu
Walipomjia nani?
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Opposite ya kukufa,
hakufa,
opposite ya kufa, toeni andiko moja hakufa.
hakufa,
Huo mnasema kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh.
Haya Bwana Ndacha, nimekusikia. Haya, mada ya leo, je, Yesu amesulubiwa msalabani ama Yesu amekufa? Bado hajapatikana jibu. Lazima ipatikane jibu leo. Bwana Ndacha ataanza dakika 3. Ataanza dakika 3, Waislamu watakuja dakika 5. Haya Bwana Ndacha, tuende kazi.
Hebu sikilizeni swali na nisiulize maharagwe moja kunijibu madasi, maana mimi nawajua. Mnijibu kile nitauliza. 1:17 Ufunuo wa Yohana unasemaje?
Unasema 1:17 wewe unasema hivi, nami nilipomwona.
Ufunuo wa Yohana ndio. Sikilizeni swali yangu, sikilizeni swali yangu na msikilize itakavyojibiwa. Yohana anasema nami nilipo
Mwana nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
safi.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Akisemaje? Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai,
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
nami nilikuwa nimekufa.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Kuna mtu alimtokea Yohana, na huyo mtu akamwambia Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa na ni hai milele na milele. Na wauliza Waislamu, huyo aliyeambia Yohana alikuwa amekufa na ako hai milele na milele ni nani? Kama mnajua jina lake mtoe, kama hamjui mseme hatujui. Ndio hiyo maiki hapo.
Haya, naona amemaliza Bwana Ndacha, mwalimu ustazi wa Kiislamu. Bwana Filipo, kuna mtu anaitwa Filipo unahitajika hapa. Filipo njoo mara moja, unahitajika hapa. Saa mwalimu wa Kiislamu amepanda jukwaa.
Leo kuna kazi kubwa sana. Je, amesulubiwa msalabani ama hakusulubiwa? Lazima tupate ukweli. Haya, twende mwalimu wa Kiislamu.
Na mheshimiwa.
Profesa, kitabu kalmarja.
Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu wa Kristo, mimi napenda kuwasalimia kwanza Waislamu. Waislamu mkono juu, tujuane. Mkono juu, usiogope.
Usiogope, usiogope.
Kuja koa kidogo. Tena. Tena. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Unajua mwalimu kapewa dakika 30 kabla kuongea hapa. Mwisho wa mada kauliza swali. Kwenye Ufunuo anasema yule aliyekuwa amekufa amefufuka, yani yupo hai mpaka milele, anaitwa nani? Waislamu tujibu tusijibu?
Tunajibu.
Tujibu tusijibu?
Tunajibu mheshimiwa.
Alafu kuna ahadi kachukua hapa, kasema ikitoka andiko iseme Yesu hakufa msalabani na silimu, kasilimu
Akusilimu huyu.
mwenyewe. Hata naona hata sina haja ya kujibu kwa sababu hata tukijibu hawezi akasilimu, lakini tumsafishe tu roho.
Naam.
Tumsafishe roho, tusimsafishe?
Tunamsafisha.
Tumsafishe roho, tusimsafishe?
Tunamsafisha. Kwanza tuanze na Mungu kwanza, tumsikie Mungu, tumsikilize Mungu.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aha, anasemaje?
Naam, mheshimiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kwanza kwa jina la Mwenyezi Mungu maana kuna macho na makubwa kubwa na wala kuna macho na madogo ndogo.
Anasemaje?
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tulimua Masihi Isa mwana wa Maria, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hali
Na kwa ajili ya kusema kwao alafu hali kwanza, first of all, Yesu hakuuliwa wala hawakumsulubu.
hawakumuua hawakumsulubu walibabaisha mtu mwingine.
Walibabaishia mtu mwingine. Sikiliza sasa, hapa kuna ubabaishaji umetokea, ndio maana mwalimu sasa hajui, amekuja kutuuliza sisi aliyekuwa amekufa yuko hai ni nani? Kauliza swali alafu hajui Kiswahili. Pale andiko katoa ni ufunuo. Ufunuo maana yake ni kitu kitakachokuwa. Hajui Kiswahili.
Hajui Kiswahili bado kusoma.
Qur'ani 3:55, namfundisha Kiswahili.
Katika Qur'ani, katika Qur'ani 3:55 inasema,
3:55. Ukisema ufunuo, yani kitu kinafunuliwa baadaye.
inasema kumbukeni, Mwenyezi Mungu aliposema, Ee Isa, mimi nitakutimiza muda wako wa kuishi.
Tuulize wakati huo, sema hiyo. Kumbukeni aliposema, Ewe Isa, Sikiliza Kiswahili sasa. Mimi nitakutimiza siku zako kutokuisha.
Hawatakuua, hawatakuua, hawatakuua.
Hawatakuua, hiyo sahihi, Subiri kwanza, nafundisha hiyo. Wazungu wanasema ni future tense, ni kitu kitakachotokea. Soma hiyo.
Hawatakuua, wala adui.
Alafu
Anasema nitakuleta kwangu.
Rudia kwanza, hawatakuua,
Hawatakuua hao madui.
Alafu alafu anasema na nitakuleta kwangu
Andiko inasema nitakuleta kwangu na nitakutukuza na nitakutakasa wale waliokufa.
na nitakutakasa Basi andiko anasema nitakuta baadaye, sio saa hii. Anakuja kuuliza nini huyu? Hajui Kiswahili.
Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Mali tuende haraka haraka. Naam.
Alafu kachafua Qur'ani, 17, kila mara alikuwa anarudia hiyo, anasema Allah kamua.
Kachafua huyu.
Soma hiyo 8:17 Qur'ani.
Katika nane,
Hatuachi Qur'ani ichafuliwe. 8:17.
katika 8:17 inasema, katika 8 17 inaendelea kusema, inasema andiko inasema, Hawakumuua nyinyi,
Inasemaje? Aya 17. Allah anasemaje? Inasemaje? Sikiliza sasa, Allah anamwambia Mtume Muhammad, hamkumuua, hamkumuua nyinyi, lakini
hamkumuua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Sikiliza sasa, pointi ni hapa, hamkuwaua nyinyi, sio mtu mmoja,
Watu wengi, yeye anasema Yesu hamkuwaua nyinyi bali Mwenyezi Mungu aliwaua. Endelea.
Amewaua.
Amewaua, endelea.
Maandiko yanasema
Nasemaje? Ni watu wawili. Kuwaua sio mmoja, ni wawili kuzidi. Endelea.
Andiko yanasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Endelea.
Na kupata mtume na hukumu inasema ule mchanga katika gana la mkono wake.
Hii sasa ni kisa kilichotokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa vita. Mtume Muhammad wakati wamezidiwa akachukua mchanga akawamwagia wale makafiri. Ndio Allah anasema usiseme haya mchanga uliomwaga wamekufa, hapana, ni mimi ndio nimewaua, sio Yesu. Anakuja kuongea nini huyu? Unajua tatizo Kiswahili, kila mara anazungumza Kiswahili.
Kauliza swali.
Unaona, kauliza swali.
Naam.
Dakika moja imesha. Dakika ngapi?
Kajibia na kujibia huyo. Tunaenda mheshimiwa haraka haraka.
Haya, aliyesulubiwa ni nani? Si ndio? Aliyesulubiwa ni nani?
Naam.
Esther 7:10.
Naam. Inasema Basi wakamtundika.
haraka haraka. Rudia tena.
Basi wakamtundika.
Subiri, kwa aliyetundikwa tunaambiwa wakamsulubisha.
Wakamtundika.
Wakamsulubisha.
Wakamtundika.
Wakamsulubisha.
Hamadi.
Allahu Akbar. Andiko inasema Yesu ama Hamadi? Rudia.
Andiko inasema basi wakamtundika Hamadi.
Wakamtundika nani?
Hamadi.
Wakamtundika nani?
Hamadi.
Asalamu alaykum. Njoo useme
mti.
Haya, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Waislam takbir, Waislamu takbir! Raha si raha, raha si raha. Tumalize ama tuendelee? Tumalize ama tuendelee? Haya, wewe sio waulize swali alafu. Haya, Waislamu watapanda watauliza swali. Haya, inshallah Sheikh nani ataenda?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu kwanza tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala akikufanya Muislamu hiyo inatosha kuswali rakaa mbili kwa kumshukuru basi. Kwa sababu wengine ni msiba tu, wanaamini kitu ambacho hakipo. Yaani mtu anafika kanisani anaambiwa Yesu ni Mungu, anasema ndiyo. Lakini Mungu hafi, anasema ndiyo. Lakini Yesu kafa, ndiyo. Yaani kila kitu ndiyo. Kwa nini mimi nashangaa. Msemaji, nauliza swali 16:12 Marko.
Inasema
Fanya haraka.
Katika 12, katika 16 Aya 12 inasema, Baada hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
aya 12. inasemaje? Sikiliza hoja. Huyu ni Yesu. Allah subhanahu wa ta'ala asema walakin shubbiha lahum, tukawabadilishia mtu mwingine tukambadilisha. Biblia inasema Yesu amewatokea watu wengine miongoni mwao akiwa na sura nyingine. Swali, sura yake halisi Yesu yuko wapi ili afe msalabani? Swali, sura yake halisi Yesu yuko wapi ili afe msalabani? Kushnawi.
Haya.
Swali hapa Bwana Ndacha, una dakika 3 za kujibu, dakika 5 za kujibu.
Aya. Kwanza
Subiri kidogo Ustaz Ndacha.
Alafu watu songeeni hivi, mmekuja sana. Sogeeni nyuma.
Sogea nyuma kidogo.
Kwanza naomba mtulie, mtulie ndio msikie. Kwanza kitu cha kwanza nimeuliza swali na haijajibiwa. Kwa sababu nimeuliza Yohana wa Patmo, Yohana wa Ufunuo wa Yohana alikutana na mwenye anajiita mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa na sasa niko hai milele na milele. Nikauliza swali, huyo aliyekuwa hai na akafa na ako hai milele na milele ni nani? Amejibu. Haya, imewashinda hiyo swali. Sasa yeye akauliza swali yake. Swali yake akatoa Marko 16:12. Kwanza kijana mdogo hajui namna ya kuuliza swali, na ndio nikuthibitishie hujui. Soma kwanza hapo.
16:12. Marko.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje?
Baada ya hayo,
Baada ya baada ya kwanza ujiulize ni baada ya hayo nini?
hayo, hayo,
Kwanza endelea.
Akawatokea wengine miongoni mwao, ana sura nyingine,
Ana Kwa hivyo baada ya hayo pia anawatokea akiwa na sura Azia moja.
nyingine. Hata Sabato ilipokwisha
Ehe.
kupita, Maria Magdalene na Maria mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Ndio. Ndio.
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ehe.
Hata alipokitazama alipoona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirisha, nayo lilikuwa kubwa mno.
Ndio. Maliza.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe.
Ehe. Ndio.
Wakastaajabu, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa.
Maliza. Aliye aliye Ehe.
Sulubiwa, sulubiwa, amefufuka, amefufuka.
Amefanyaje? Kumbe baada ya kufufuka akaja na sura nini litangulia?
nyingine, Kufufuka, nyingine,
Alafu sura aliyesulubiwa amefufuka sura Unaona hujui kuuliza swali?
aliyesulubiwa amefufuka, nyingine.
Mada ya leo, Yesu alikufa msalabani. Our topic of today. Hiyo ndio mada ya leo ndugu zangu. Nikawaambia hivi, toeni aya moja katika Qur'ani inayosema Yesu hakufa. Sasa tunaenda kumaliza mkutano, hamjatoa. Mimi nimetoa kwa Qur'ani, msemaji.
Mwalimu,
Naomba nirudie tena. Qur'ani 3:56 ukurasa wa pili, nisomee.
inasema 3:56.
Inasemaje? Inasemaje?
3:56 inasema, kuwa Nabii Isa, Yesu, Yesu amekufa ni jambo la hakika kabisa na kinyume.
Inasemaje? Isa ni nani? Kuwa nabii ndio lisilo Hiyo ni nini?
Qurani, Qurani
Hiyo ni nini? Inasema Yesu alikufa ni haki?
ni hakika lisilo na kinyume.
Ya wao wanatoa andiko, watu wanasema sisi ndio tulimuua, na hao watu wanasema wakati wa Muhammad. Kwani Yesu aliuliwa na watu wakati wa Muhammad?
Si alikuwa ameuliwa zamani? Sasa wanaambiwa nyinyi hamkumuua.
Hamkumuua.
Sasa ndio nimuuliza wale walimuua. Iko hivyo. Yesu alikufa msalabani na akafufuka na yuko hai milele na milele.
Milele na milele.
Msomaji, Warumi 14:9 inasemaje?
Mwalimu, inasema 14:9.
Warumi 14:9
Pumzi ya Mungu inasema Katika 14:9, maana Kristo alikufa akawa hai tena.
inasemaje? Warumi, Ati nini?
Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
Ati nini?
Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Kwa sababu hii, Kwa sababu hii, Kwa sababu hii, Kwa sababu hii, Awamiliki waliokufa, awamiliki waliokufa, Awamiliki waliokufa, waliokufa walio hai.
Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Soma vizuri. Anawamiliki na Kumbe wote ni wamemilikiwa na nani?
Na Yesu.
Walio hai na nani?
Waliokufa.
Muhammad amefanyaje?
Amekufa.
Na sisi tuko tumemilikiwa na Sisi
hai, Yesu. zote.
Basi nadhani ya kwamba hiyo ni dosi imetosha ya leo.
Angalia ile ng'ombe nilikwambia inafaa kuja kuchukua kamera ishike.
Haya, Waislamu msiondoke, Waislamu msiondoke, tafadhali Waislamu msiondoke. Nataka tuzungumze na ninyi Waislamu, tafadhali msiondoke. Njoo mwalimu hapa kidogo, Bwana Ndacha kidogo, nataka tuwaeleze Waislamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu kaeni kidogo, kaeni. Kaa kidogo kidogo
Tafadhali kidogo mwalimu. Waislamu tuwe na subra. Muislamu kaa chini, tuombe subra kidogo, tunaomba subra kidogo. Nataka tuwatangazie Waislamu, mtu yeyote anayekuwa anajijua yeye ni Muislamu, tafadhali kaa chini, nataka tuwatangazie kidogo.
Waislamu mkono juu, tuagane, tuagane. Kunja ngumi, koa kidogo, koa kidogo, koa tena, tikisa vizuri. Takbir, takbir, inna lillahi. Waislamu, imeeleweka na haijaeleweka? Hiyo inahitaji hata tuition. Yaani tumemjibu cash, tumeuliza hajajibu, basi si tumeridhika. Sasa tunatangaza mada ya kesho. Mada ya kesho, ukikosa na hiyo mada hujawahi hudhuria muhadhara. Tuseme inshallah.
Mada ya kesho, mwalimu, mada ya kesho ni sisi tutatangaza.
Kashatangaza, mimi narudia tu, si ndio?
Haya, rudia.
Kashatangaza mada ya kesho kati ya Uislamu na Ukristo. Sikilizeni, kesho hatutaki ujanja. Kasema Uislamu na Ukristo, kesho aje atuambie Kristo. Uislamu na Ukristo, ipi dini ya Mungu? Ikitoka andiko, si ndio?
mada ni yetu, Sio yako.
Sikiliza sasa.
Acha mada ni gani?
Anasikiliza kiboko ya Wakristo. Mada ya kesho, dini ya kweli ya Mungu.
Haya, basi imeisha. Dini ya kweli, Waislamu sikilizeni, dini ya kweli ya Mungu ni gani, si ndio? Kesho akija atoe tu andiko moja, dini ya kweli ya Mungu ni yao. Ikitoka tunaenda kanisani, tunaimba kwaya rap na reggae za Yesu, kudugu dugu cha dugu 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 cha, twende ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machari na mademu kwa rangi mbalimbali, kalitupi na nana Mungu pepa angalia. Woo, kama unapenda Yesu sema ya ya, na kama